Na si tunatamani ndani ya kanisa lao kuwaambia mbele ya waumini wao kwamba Uislamu ndio dini. Wallahi wa billahi, yaani hiyo nafasi tunaitamani sana kuwaambia, kwa sababu kwanza si tunajua historia, tunajua Qur'ani, tunajua Biblia, tunajua hadithi. Hivi vichwa vya wahadhiri viliokuwepo hapa ndio vimebeba dini ya Tanzania. Wewe utake usitake, mimi nakwambia hayo maneno. Na lau kama sio wahadhiri nyinyi saizi hata kuitwa Juma utaki, hata kuitwa Ibrahimu utaki wewe. Kuna watu mihadhara ilikuwa bado imefifia au kabla haijafanya kazi sana, mtu majina mlikuwa mnajibadilisha kabisa, kuonekana Muislamu mtu unajificha, lakini waadhiri wanakuambia we tamba kifua mbele, we una dini ya kweli wala usiogope kabisa. Sasa wewe kuwa na imani na waadhiri, si tunakwenda kuangamiza kanisa, tuseme inshallah. Unapigwa 11:17 Wakorintho wa kwanza. Paulo anasema katika kujisifu kwake, anazungumza, anawaambia, lakini mimi nawaambia ya kweli kwamba nyinyi mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Wapi? Kwa maana kwanza mkunekapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Hiyo ndio aya ya kwanza. Tuko kanisani, hatuko kanisani? Wakisema tuko kanisani, Paulo anasema kuna hasara wala hakuna faida. Cha pili, tuko kwa Wasabato, tunakiingia kwenye historia. Ukisema we Msabato, ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika nchi ya Marekani katika jiji la Michigan. Uislamu ukuti hivyo vitu bwana. Uislamu raha 3:19, inna dina inda Allah, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Aliyekuambia uwe Mkristo nani? Hilo ujibu mpaka kiama kitasimama. Si vichwa vyetu viko sawa. Ukija kulia huku ukajionea babu, tuna Qur'ani na hadithi. Ukija kushoto tuna Biblia na historia. Wewe ukija kwenye Qur'ani, si tunafungua Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Hiyo ndo Qur'ani. Wewe ukiogelea tunaogelea. Na maswali unayokuja nayo si tuko vyovyote unavyotaka. Ukitaka usera tutaleta usera, ukitaka heshima tutakupa heshima, ukitaka swali lijibiwe vizuri unavyokuja wewe na sisi tunavyojibu. Ndio Qur'ani. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza swali akasema